Lakini kanisa halisemi mtu asitoe. Kile ambacho kanisa linasema ni mtu asije akatoa ili atununue, si ndio hiyo? Sasa Bwana Gachagua ametoa sadaka yake, hakusema hatujui ni nini ametupatia, kama ni shilingi 1 au ni 100,000 au ni ngapi, kwa sababu yeye anatolea Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Yeye anatolea nani? Sasa lakini mtu akija amechukua milioni 5 anatuambia mimi nakuja kuwapa pesa hizi, na wakati anaposema milioni 5, watu ambao wako kwa kanisa kama 700 wamelala njaa, si ndio? Watu wamelala, na yeye anakuja na milioni 5 anatupatia ya nini? Ni ya nini? Si tukae bila. Kama unataka kutupatia kuja utupatie. Kama angekuja na unga labda tungesema tutakula, lakini kuja tu kusema nimepatia milioni 5 na unakuja kupeana milioni 5 baada ya kutukana kanisa. That is stupid. Huwezi kuja ututukane, utukane hii, utukane.
Ya mengine ya porojo ati mimi naenda kukutana na Ruto usiku. Mimi si mtu aina hiyo. Nikitaka kuona Ruto nitasema kwa Kenya, I'm going to meet him. Nimwambie organize IEBC, and I'm not saying I'm meeting him. Yeah, I'm not meeting on IEBC. It is his responsibility to do it. But they organized as a judge in Kiambu who had to give an injunction, an order to make sure that the names are not submitted to him. As simple as that. And my brother Weta knows is part of that conspiracy. He's a very good friend of mine. He should jump out of that conspiracy. Wapeana haya majina. Yeah.
Great.
Okay.
Thank you. Thank you. Thank you.
People of all types of speculation. Yeah, some others saying I've been going to State House at midnight. Hawashindwe sana. Hawa ni waongo wa ajabu.